Klabu ya KRC Genk inayochezewa na nahodha wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta, Jumamosi ya Novemba 3, 2018 itacheza mchezo wake wa 14 wa Ligi Kuu Belgiji dhidi ya Club Brugge. Mchezo huo ni mchezo wenye uvuto katika mji wa Genk kutokana na KRC Genk watakuwa nyumbani katika uwanja wao wa Luminus Arena, lakini kubwa zaidi ni kwamba mchezo huo unakuwa na mvuto kutokana unazikutanisha timu zilizoshika nafasi ya kwanza na nafasi ya pili. KRC Genk anaongoza msimamo wa Ligi Kuu Belgiji kwa kuwa na point 33 akifuatiwa na Club Brugge wenye point 30, yaani ni tofauti ya pointi 3 tu kati anayeongoza na anayemfuatia. Hivyo mchezo huo una mvuto wa kipekee kwa sababu matokeo yote yatakuwa yanaamua hatima ya nani aendelee kukaa kileleni, Genk ashuke, Brugge apande au Brugge aendelee kushika mkia. Taarifa tu kuelekea mchezo huo ni kujuze ni kuwa siku moja kabla ya mchezo huo tiketi za kuingilia uwanjani, yani tiketi za mashabiki zote zilikuwa zimeuzwa, sold out. Ni kwamba kama kuna shabiki ambaye yuko Genk na bado hajapata tiketi, hawezi kupata tena, atalazimika kushuhudia gemu hiyo kupitia television. Kingine cha kufahamu kuelekea gemu hiyo, Mtanzania Mbwana Samatta anayechezea KRC Genk, gemu ya kesho atavaa jezi maalum iliyokuwa na Golden Bull mgongoni, ikiwa ni ishara ya kuashiria kwamba ndio mchezaji kinara wa magoli katika timu yao kwa sasa, baada ya kumpiku Leandro Trossard aliyekuwa na magoli 8 na ndiye alikuwa anavaa jezi yenye Golden Bull mgongoni. Gemu ya KRC Genk dhidi ya Club Brugge ndio inakuwa gemu ya kwanza kwa KRC Genk msimu huu kuuza tiketi zote za mchezo, ikiwa ni siku moja kabla game kuchezwa. Hata hivyo, tukio la kuuzwa tiketi zote linahusishwa na KRC Genk kufanya vizuri zaidi msimu huu na ikionekana ikiwa imepata matokeo chanya zaidi katika michuano ya Europa League na michuano ya Ligi Kuu Belgiji. Nikukumbushe tu, Club Brugge na KRC Genk mara ya mwisho walikutana Oktoba 25, 2017 katika uwanja wa Luminus Arena, game ya Ligi Kuu Belgiji. Lakini Genk walifanikiwa kuzibakisha point 3 nyumbani kwa kuifunga Club Brugge magoli 2-0. Hii ni Ayo TV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia kwenye Twitter tunatumia jina hilo hilo la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi ni Ramadhani Mwelondo.